Jacinta, si ndio?
Jacinta.
Ati wewe.
Sema hivyo sawa.
Start.
Like it. Hello guys, welcome to our YouTube channel. We go by the name @the_caretaker. So today we are back with another episode of What If, but this time round ni Girls Edition. So with and
Kate.
Jacinta.
so maswali ya leo ya What If is, what if I told you that I love you? What if I told you that I love you? What if I told you that I love you? Eh?
Pass, tuachane nayo.
Tuachane na hiyo eh? Msianze hapa hivyo ku open up. So the first question is, what if you had a chance ya kukula food moja forever? What food would it be?
Ugali.
Why?
Ugali is more. Yaani iko tu.
Iko tu fit as in unaipenda. Na wewe?
Mi nipewe nyama ipandwi.
Hey, my friend. Our next question. What if you woke up one day and everyone could hear your thoughts? How would your day go? As in uamke siku moja, then vile unafikiria kila mtu anasikia. Unafikiria day yako ingekuwa fiti ama day yako ingekuwa mbaya?
Mi ni mwenye akili chafu, yangu itakuwa mbaya.
So mtu ana read your thoughts mpaka anakuwa horny.
Nakuambia.
Yangu inaweza kuwa mzuri juu sijaifikiria kitu baya.
Unafikiria tu vitu mzuri?
Mm.
Oh, wow. Naona hapo hivyo tuko na pastor. Bishop mwenyewe. Aya, so the other question is, what if you could go back in time and give your younger self one piece of advice? What could it be?
Mi kwanza niko na
Ungejipea advice gani ukiwa kama msichana kadogo?
Naweza rudi hapo. Singewahi date. Singewahi date.
Mbona ungewahi date?
Hadi maisha kukaa tu single.
Mapenzi imekupiga chenga hii mtaa.
Mm. Sijaipata true love yani.
Oh, sijali hapo wako kama mimi huko hivyo. Na wewe?
Pia mimi mapenzi is a no go zone.
Is a no go zone. Saa, okay, saa juu hampendi mapenzi mnapenda nini basi? Na vile mapenzi ni tamu.
Pesa.
Pesa. Kama wewe si pesa, usinikachie.
Kaa uko na pesa ona nikupende tu sahi.
Wa. Wa.
Eh?
Wacha niachane na nyinyi. So, the other question is, what if you had a chance to choose between love and your dream career? Unge choose gani?
Dream career obvious.
Mbona?
Sasa love itakupeleka wapi? Sasa ni choose love, itanipeleka wapi? Itatoka hapo inipeleke hapo.
Unge choose?
Acha niende na mapenzi, pesa tutaonea huko.
We. Nyinyi ni kama saa nyinyi hamtaki mapenzi ama mnataka kuwa sisters kwa church.
Masista.
What if you could live forever but in the same age? What age would you choose?
Acha niishi kuwa teenager.
Teenager. Na joto haitakusumbua sana.
Si ndo mzuri?
Eh.
Niko sawa.
Na
Teenager iko sawa juu I'm free to do everything.
uh-huh.
Yaani niko free kufanya ene nataka.
Kwani kuna miaka yenye unaweza kuwa then
Sasa nikifika 30, 70s. Si unaona kuna vitu unaenda tu ukiacha. Mm.
Okay. Then the other question is, what if you find out that beshte yako anakuanga amekupenda kisirisiri, ungedu?
Tungekubali juu ni mtu naelewa.
Oh, like ungefanya aje about that? Yeye anakupenda but wewe maybe umpendi.
Mo hii ingekuwa ingine. Inaweza tu kuwa hivyo tu nimkatae, lakini kama mi pia nampendanga, unajua huwezi jua kama pia mi nampendanga. Mm.
Na
Mi ya kwanza anakula ngumi, ananiambia nikiteseka alikuwa wapi?
ukiteseka alikuwa wapi? Na alikuwa tu hapo anakuona ukiteseka na
Alikuwa wapi? Si ndio?
But pesa
mapenzi.
Eh.
yako huwezi teseka ukiwa hapo.
So unajua kuna bestie ule mwenye like mko just friend zone pekee, as in hamjafanya introduction ya mambo ya dunia.
Bestie. Anakula ngumi.
Mm.
Then tunaendelea, tutajua hiyo ingine.
Mtajua hiyo ingine hapo mbele ni gani.
Mm.
Then what if you woke up in a man's body one day? What would you do?
Hiyo ni ngumu.
Uamke leo upate mimi niko na we ni ndume.
Lakini sometimes dume inakuwa sawa juu hapitiangi yenye mademu hupitia.
Kama gani ni gani yenye tupitiangi nyinyi huwa mnapitia?
Kuna situations za wasichana wewe.
Kama
Kama.
Borake ako na kifua.
Mm.
Wewe ungefanya nini ungeamka ukuwe boy one day?
Na papasa. Au umesema nini?
Ukiweza amka one day ukuwe boy.
Kwanza naharibu hawa mademu.
Unaharibu wapi?
Si naanza kuchukua mademu hapa venye wanajifanyanga. Naanza kuwapasua wapasua hapa.
Kuwadinya dinya.
Vibaya sana.
Then what if social media ingekuwa deleted? As in uamke siku moja upate hakuna social media. How would that change your life?
Kitu ya kwanza naweza kuwa free. Juu masaa mingi ni social media, social media kila time. So siwezi feel poa.
Na?
Tuseme sometimes iko sawa, sometimes haiko sawa. Juu most of the time naonanga watu wanapeanga job huko online. Unaona hiyo obvious imeacha. Hakuna. So kazi yako imeishia hapo. Ingine unakujanga watu wengine wako addicted sana na social media. So unaonanga bado wamesaidika, unaona? Iko na two sides.
Iko na inaweza kusaidia ama ikose kusaidia. Yeah. Then what if ungepewa power ya kuread akili za watu na hauna chance ya ku turn off, would you keep it ama ungesema hauitaki?
Mi siwezi taka.
Mbona?
Sitaki kuwa ndwazi.
Wewe ungeichukua hiyo power ya kusoma akili za watu?
Eh, hapana. Juu sometimes unaweza soma akili ya mtu ukasirike. Usikie he, yaani ikuume.
But huyu hata ako na plan za kukuua.
Eh, na unaweza soma ingine ukute iko sawa, lakini hapana, si vizuri.
Exactly.
Acha tu ikae.
Then ya mwisho sasa, eh? What if you had 24 hours left to live? Ni nini ungefanya in this world? Umebakisha 24 hours. Countdown imeanza saa hii. 24 hours. Hizo ndo umebakisha, then udedi. Ungefanya nini?
Si kwanza mi nakusanya macrush wangu.
Unafanya?
Si tunafanya tu mambo za dunia.
Mambo za dunia gani hizo?
Nisiende tu nikiwa hivyo.
So unamaanisha saa hii uko hivyo?
Sasa niko hivyo.
Ungefanya?
Mi ni kufanya tu ile kitu yani yani nakuanga tu interested kufanya. Nasemanga siku moja nitaifanya. Hiyo ndio naweza take advantage.
What if hauna nguvu ya kufanya hiyo kitu?
Si heri nitafute mtu mwenye atanifikisha hapo.
Yeah.
Eh.
Na kwani ni vitu gani hizo zenye mnasema?
Mambo za dunia. Saa kama crush wangu ako na do, si analeta kwanza tunakula hizo do.
Na wewe?
Kaa kuna mtu nishaipenda na hajai nikubali, eh. Si hiyo na take advantage.
Mnapendana hiyo siku.
Eh, kwani.
Haya basi. So guys, it's nice having you here. We go by the name @thee_caretaker. Please subscribe, like, share and comment. Kuna hawa watu hapa naona watu wengi na hawataki kusubscribe. Wewe hebu subscribe. Thank you.